Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Sina maneno marefu, haifiki dakika 10, nadhani dakika 5. Nimesimama hapa sema Sheikh Adam bin Ahmad ni nani? Lazima historia yake hamuijui. Sheikh Adam bin Ahmad mimi ndugu yangu mkubwa yeye Adam Ahmad, mimi Talib Ahmad. Mzee wetu sisi Bwana Ahmad bin Abdullah, sisi ni watu wa wilaya Mkuranga, Pwani. Mbunge wetu Sheikh Ulega. Pwani yani kuna Kisiju na kuna Kwale kisiwa. Baba yetu sisi alikuwa mtu mkarimu sana, maskini sana. Ukarimu wake Mungu akampa utajiri mkubwa duniani, sio pesa, sio dolari wala dirham wala, alimpa wanawe wote mashekhe na wajukuu wote makuraa, ndio hawa hapa. Adam Ahmed ndio wa kwanza kuzaliwa, Sheikh Adam kwetu sisi. Kazaliwa Jabir bin Ahmad ndio aliosomesha kina Sheikh wa Mkuranga, Mashekh Hamasi, Koma, Kwale, Mafia. Watatu ndio mimi. Ghaniyu an taarifu. Kanichukua mimi na miaka 5, kanilia, kanisomesha na walosomesha wengi wakati hautoshi. Baba yetu alimchukua Sheikh Adam bin Ahmad kumleta kwa Sheikh Kisiju Ziweziwe 1952. Akasoma kwa Sheikh Abubakar bin Saleh Mzee Bobe, akaja Saidi Hussein Badawi, naenda haraka haraka kidogo. 1954 Said Hussein Badawi kaja Dar es Salaam. Mimi nimechukua riwaya kwa wenyewe mabwana, kafikia kwa Sheikh Ramadhani Abbas. Na Sheikh Ramadhani Abbas alikuwa karimu, haijatokea mfano wake Dar es Salaam. Sheikh Hassan bin Amiri kafikia kwake, Said Hussein kafikia, kila mtukufu na mwanzoni kafikia kwake. Akaenda Kisiju Said Hussein Badawi kwa Sheikh Abubakar kumtembelea 54 mwaka 54, akakuta vijana wawili wanasoma vizuri sana, ndio Adam na Alhadi. Sheikh Alhadi Ashkadi, lau samaht, nipe hawa vijana wawili nikawalee niwazidishe. Sheikh Abubakar bin Saleh akampa, ndio akaja Dar es Salaam. Kwa hivyo bado walifikia kwa Sheikh Ramadhani Abbas na walisoma kwa Sheikh Ramadhani Abbas. Hata Sheikh Al-Hadi na Sheikh Adam bado ni Sheikh wao Sheikh Ramadhani Abbas. Ikaanza Madrasatu Badawi ikizunguka mtaa walikoma, ikaja zamani ikiita New Street Mkunguni, imezunguka mpaka ikajengwa pale sasa hivi wanaita Raudha, lakini ile kwa Badawi. Hata kuyasema alopita. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, kaja watu sisi wadogo pale tunasoma Badawi ya hapa, mambau alilmi fi sharq alawsat fi mashariki yote. Akaja Said Ahmad Badawi kwenye baba pale, wakakusanyika mtu na ndugu yake wote wanafundisha. Fa akhadhna alilm min manabi'aha wa min usuliha, Baada ya hapo, kama mnavyojua, mambo ya hijra ni sunna kwa mitume wa ibadillahi salihun na waja wema. Ikatokea jambo kidogo pale, Sheikh Adam 1900 kahamia 1974 kaanzisha pale Temeke tulipotoka sasa hivi. Ilmu na mamba ya vijana hawa wote itoka pale Afrika Mashariki na ya Kati. Samahatu Mufti, nilikwenda Uganda, Muammar Gaddafi alifungua msikiti mkubwa Uganda, wote tunaujua. Akasoma qari mmoja, watu wote waliona raha. Baada ya hapo mimi nilimfuata, na siku ile walihudhuria watu 10,000. 10,000 watu walihudhuria Old Kampala. Wewe kijana unatoka nchi gani unasoma vizuri namna hii? Mimi mwanafunzi wa Sheikh Adam sallallahu alaihi wasallam. Sichukui muda, naenda haraka haraka. Kwa hivyo elimu zote zilizaliwa pale. Sheikh Adam katika kufundisha ilmu zetu hizi za dini ya Kiislamu amesimama katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'ani na Sunna 60 ama, miaka 60. Kazaliwa 1942 mpaka jana alikuwa anafundisha. Kitandani kwake wakati anaumwa, wamekwenda watu wengi wameona, anaswali pale pale na anasomesha pale pale. Maana ukija atakwambia usifanye hivi usifanye hivi, alafu anakuombea dua yeye mwenyewe. 1965 kasomesha Bohora School, zamani tukiita Cameo pale, watu wa Dar es Salaam. Siwezi kummaliza bwana huyu, lakini sifa zake zilompa najah na ushindi bwana huyu ni mambo mawili, yako 12, lakini mawili haya na sio tuyashike. Kwanza alijishusha, alijishusha. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Kutaka kumuudhi Sheikh Adam, mwambie twende kwa wakubwa, basi ashakukimbia. Akila kwa amali ya mkono wake, alikuwa driver wa taxi. Sisi katolea kwa taxi. Kituo cha kwanza Muhimbili, ndio kituo cha taxi Muhimbili, mwanzishi ni yeye. Cha pili cha Ng'ombe Polisi, mwanzilishi ni yeye. Kalea bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii ya kwanza. Ya pili, akitosheka na alichokuwa nacho. Hadha wa ma alaina ila albalaghu almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.